Zahera yeye anasema kwamba hata asipofukuzwa Young Africans, yeye mwenyewe kwanza yuko tayari kuweza kuondoka kwenye kikosi hicho chenye maskani yake mitaa Twiga na Jangwani pale. Sasa mmoja wa viongozi kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans ameonyesha wazi kutokukubaliana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata la kocha mkuu Mwinyi Zahera, lakini pia amehoji juu ya kikosi hicho kuweza kupata mchezaji ambaye atakuwa na kiwango sawa na cha Gadiel Michael, huku akikiri kwamba mpaka sasa Young Africans haijapata aina ya mchezaji kama Gadiel Michael toka alivyoondoka kwa wanandinga hao wa mitaa ya Twiga na Jangwani. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi na ukaribu zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kunifuatilia, lakini kama tayari umeshajiunga kwa kusubscribe, basi nikwambie asante na nikukaribishe uweze kufahamu mengi zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Najua unafahamu, lakini kama hufahamu basi na kufahamisha zaidi. Sakata la kocha mkuu Mwinyi Zahera bado linaendelea kutokea kwenye kikosi cha Young Africans, lakini huku uongozi ukisema kwamba bado wana imani na Master Zahera na ataendelea kubaki kwenye kikosi hicho cha Jangwani mpaka ambapo mambo yatakuwa yamekwenda sawa. Na uongozi pia unasema kwamba haupagawi wala haubabaishwi na presha ya mashabiki ambayo wamekuwa wakionyesha kuhusiana na kubeza na kutokubali kile ambacho anacho kocha mkuu Mwinyi Zahera. Sasa wakati hayo pia yakiendelea, mmoja wa viongozi kutoka kwenye kikosi cha Young Africans ameamua kuweza kuteta na kuzungumza jambo na hii inaonyesha wazi ni kwamba kutokukubaliana na sakata hili ambalo linaendelea kwa baadhi ya watu ambao wanajaribu kuweza kumlaumu na kumshushia zigo la lawama kocha mkuu Mwinyi Zahera na kile ambacho kinadaiwa kwamba timu imeshindwa kuweza kufanya vizuri na lawama zote ameelekezewa kocha kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Lakini huku ikihojiwa ama akihoji kuhusiana na mbadala wa Gadiel Michael Mbaga, miongoni mwa mabeki ambao wanafahamu majukumu yao wanapokuwa kwenye kikosi ama wanapokuwa wanacheza uwanjani. Mpaka sasa hivi inasemwa ama inatajwa kwamba Young Africans hawajapata aina ya beki kama Gadiel Michael toka alivyoondoka na kusogea mitaa ya Kariakoo pale na Msimbazi. Nazungumzia kwa watani wa jadi wa Young African Simba Sports Club na kamwaga wino, na sasa hivi ni mchezaji halali kabisa ambaye anatumikia kikosi hicho cha mabingwa wa nchi. Sasa aliwahi kuwa kiongozi wa Young Africans na mzungumzia Abdul Sauko amelaumu uongozi wa klabu hiyo kupitia kamati ya usajili kuhusiana na wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Yanga, na ameeleza kwamba kauli hiyo imekuja kufuatia timu yao kuwa na mwendelezo ambao unatajwa kwamba sio mzuri kwa msimu huu katika ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia taarifa zinasema kwamba Sauko ameeleza wakati kocha mkuu wa Yanga Mkongomani Mwinyi Zahera anapendekeza majina ya wachezaji wanaopaswa kusajiliwa walipaswa kuweza kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi. Amefunguka kuwa si sahihi kuweza kumlaumu Zahera na akasema kwamba walipaswa kuweza kushirikiana naye katika kufuatilia ili kuweza kujiridhisha juu ya uwezo wao na si kuanza kumlaumu. Lakini pia kiongozi huyo wa zamani amelalamikia zaidi idara ya usajili, huku akijaribu kuweza kutolea mfano baadhi ya wachezaji walioondoka kikosini Jangwani kama Haji Mwinyi, lakini pia Gadiel Michael Mbaga pamoja na Heritier Makambo, Ibrahim Ajibu kuwa hakuna walioweza kujaza nafasi zao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao wametajwa na moja ya ambaye amewahi kuwa kiongozi kwenye kikosi cha Young Africans, na mzungumzia Abdul Sauko. Sasa hii inawezekana ikawa iko sahihi kwa upande wake kwa namna ambavyo pia ameweza kutoa hilo la kwake la moyoni, lakini pia natamani pia kuweza kusikia kutoka kwa mashabiki na wafuatiliaji, ama wewe ambaye unanifuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV, unaungana ama unakubali kwa asilimia ngapi? Je, Gadiel Michael toka alivyoondoka kikosini Young Africans, je, ni kweli hajapatikana mtu sahihi ama hajapatikana mtu ambaye anaweza kucheza namba ya Gadiel Michael ama vipi? Lakini vipi kuhusiana na Haji Mwinyi pamoja na Heritier Makambo? Ni kweli nafasi zao hazijajazwa kwenye kikosi cha Young Africans? Sasa hilo swali nasubiria majibu kupitia maoni ambayo utakuwa unaniandikia kupitia hapa Voice Kitaa TV.